Hii ndio mita yetu yenyewe. Ni vile tu kwa sababu tumeshindwa kuiunga moja kwa moja kwenye bomba hapa, kwa hiyo tumeitoa baada ya hiyo tape hapo. Kwa hiyo hii ni beti kwa ajili ya ku power system, alafu hizi ni kadi ambazo kwenye hizi kadi mteja anakuwa registered kwa kutumia ile reference number ambayo atakuwa anaijaza wakati analichaji fedha za kununulia maji. So system ikiwa powered muda wote itakuwa namna hiyo ina power. Kwa mteja kwa kuwa tayari ameshalipia, atakuja hapa ataingiza hii kadi. Wakati huo sasa ameshaweka na kifaa chake cha kuchotea maji. Kwa hiyo akiweka kadi yake maji yanatoka, akiondoa kadi maji ataacha. Kama hii kadi imeisha salio lake, akiweka maji hayataendelea kutoka. Ngoja basi tujaribu kuiweka.
Eka tumebaki kidogo, kwa hiyo ikiisha.
Kwa hiyo ngoja tuweke tuone hadi salio lake litapoisha, yatakata. Ulisati kiasi gani hapo? Maanake salio limeisha. Kwa hiyo hapa akija tena akiweka hatuweza kupata maji kwa sababu tayari salio lake limeisha ambalo tulimjazia sisi kwenye system. Maanake hii kadi atakuwa anailicharge kama tunavyolichaji hizi kadi zingine za mwendokasi na nyingine. Kwa majina naitwa Mhandisi Crescent Boniface Sembuli kutoka Chuo cha Ufundi Arusha. Tumekuja leo hapa COSTECH kufanya wasilisho la mradi wa kutengeneza prepaid meter ambazo zitatumika na RUWASA kwa ajili ya kuboresha makusanyo ya manunuzi ya maji vijijini na mijini. So tunafurahi, tumefika, tumefanya wasilisho letu, wametusikiliza. Tunategemea kuja kufanya mradi huu kuwa endelevu, tuendelee kutengeneza vifaa tofauti tofauti ili kuiwezesha RUWASA kuendelea kufanya matumizi ya kutumia vifaa kama hivi vya kiteknolojia ambavyo vinaisaidia katika ukusanyaji wa mapato.